477 hadi kufikia shilingi 2880 kwa mwaka wa kwanza wa 2023 na 24. Mwaka wa pili ambao utaanzia mwaka 2024 mpaka 25 wanapendekeza bei ya maji kwa wastani iwe shilingi 2955, na mwaka wa mwisho wa tatu, mwaka 2025 26 bei inayopendekezwa na mamlaka ni shilingi 3229 kwa uniti moja ya maji. Kwa hiyo bei ambazo zimependekezwa za miaka mitatu. Taratibu zinazitaka mamlaka za maji nchini kufanya mapitio ya gharama zake kila baada ya miaka mitatu ili kubaini kama bei ya maji inayotozwa inawezesha utoaji wa huduma ya maji kwa ubora, huku maslahi.
Mchakato wa kupitia bei za huduma za maji ni mchakato mrefu. Kama alivyoeleza, mamlaka inaleta mapendekezo kwa maana ya hoja. Ile hoja EWURA haichukui moja kwa moja kufanya maamuzi, inairudisha ile hoja kwa wadau, kwa sababu mdhibiti ni kama refari kwenye mchezo wa mpira au mchezo wowote ule, kwamba huo mchezo ufanyike kulingana na sheria na taratibu, na mwisho wa safari kila upande uridhike na maamuzi. Kwa hiyo ili upande wa watoa hoja kuridhika na upande wa wadau kwa maana walaji kuridhika, ni vizuri kusikiliza pande zote. Kwa hiyo hoja imekuja, EWURA imeipokea, itawasilishwa hapa pia kwa wajumbe ili muweze kuchangia, na kubwa zaidi ni kusema tunakubali au hapana, lakini kwa hoja. Zile hoja ndio tunazoziangalia kwamba hoja hii ina uzito kiasi gani, ili bodi itakapokaa iangalie pande zote na kujua ili huduma iendelee kutolewa, lakini wananchi waendelee kuweza kumudu huduma hii muhimu, ni bei gani ambayo itafanya wote waendelee kuwepo.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Kigoma, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mstaafu, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Tobias Andengenye. Lengo kubwa la serikali katika kufanya mabadiliko haya ya kuongeza uwekezaji katika sekta ya maji ni kuongeza ubora na upatikanaji wa huduma ya maji hapa nchini Tanzania, na hivyo basi kuboresha maisha ya wananchi wake kila mahali ambapo wapo, na hatimaye kufikia lengo la asilimia 95 kwa mijini, na ikiwezekana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo mwaka 2020-25 tuweze kufikia malengo hayo. Na kama mnavyofahamu, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 ibara ya 185 ukurasa wa 245 imeeleza namna ya kufanikisha na upatikanaji wa maji na kwenda kuboresha maisha ya watu wetu tunaowaongoza kupitia sekta ya maji. Hii leo inadhihirisha kwamba wenzetu EWURA kupitia KUWASA wameona watuunganishe, lakini wapate fursa ya kupata maoni kutoka kwetu, na maoni haya muwe wazi, muweze kuyatoa vizuri. Hakuna jazba, hakuna ghiliba, hakuna buguza. Sisi tulioko hapa ni kwa niaba ya wananchi wote tulionao, wa mkoa wetu kwa ujumla, wa wilaya yetu kwa ujumla, wa manispaa yetu kwa ujumla, ambapo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ipo katika eneo letu. Ndugu wananchi wenzangu, mwaka 2021 bunge letu tukufu lilipitisha sheria ya kuanzisha chombo chetu na jukumu la kudhibiti na kusimamia watoa huduma katika sekta ya maji na usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na sekta ya nishati. Chombo hiki kinaitwa EWURA na baadhi ya majukumu yake ni pamoja na kudhibiti ubora wa huduma inayotolewa na uhalali wa bei ya huduma husika. Ni ukweli usiopingika, ndio maana wamerudi kwetu kusema katika hali ya wakati huu na hivi tunavyokwenda, ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuleta fedha nyingi sana katika sekta ya maji, na nyinyi mnafahamu wananchi wenzangu, kila leo tunaona miradi mikubwa ya kimkakati ikiwepo kwetu hapa Kigoma. Tuna zaidi ya bilioni 43 kupitia kwa ndugu yangu Mheshimiwa diwani wa kata ya Maeneo ambayo yalikuwa hayana mpango wa kupelekewa maji ya KUWASA, sasa tunapeleka mpaka Mwandiga maji hapo, tunapeleka pia Kamara, Mongonya ile mnayoijua, Simbo tunataka kupeleka maji. Ni namna ya pekee ambapo tunaona maji ni muhimu kwa kila mtu. Kwa hiyo hii yote tunaendelea pia kuwapongeza wenzetu mamlaka ya KUWASA, lakini pia EWURA waliokuja na mpango wa kuona tuweze kuboresha zaidi ili tuweze kupata huduma iliyo nzuri kwa watu wetu.
Ombi ya kubadilisha bei za huduma za maji Kigoma imepata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo: kuongeza mtandao wa huduma ya maji kufikia kilomita 405 kutoka kilomita 260 tulizokuwa nazo, kuongeza upatikanaji wa maji mpaka sasa kufikia wastani wa saa 20 kutoka masaa 15 ya awali tuliokuwa tukitoa huduma, kupata hati safi katika ukaguzi kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kuongeza idadi ya wateja kufikia 21,496 kutoka wateja tuliokuwa nao hapo awali 12,321, kuanzisha huduma ya kuondoa maji taka. Tunalo gari letu la Boza ambalo tunaondoa maji taka majumbani, kuongeza makusanyo kufikia wastani wa milioni 280 kwa mwezi kutoka milioni 157 kwa mwezi. Ndugu wananchi, hiki ndicho chanzo chetu kipya ambacho serikali ya awamu ya sita inajivunia ukamilishwaji wake. Hapa ni eneo la Amani Beach, kata ya Bangwe, ndiko mahali ambapo chanzo hiki kimejengwa.
Ongeza uniti moja iwe shilingi 1800, ikishindikana sana iwe.
Mimi sijaona hoja ya msingi ya kupandisha maji kwenye huu mji. Alafu kitu kingine, nilitegemea hotuba ya mkurugenzi itaonyesha, na ilikuwa ni kitu cha msingi sana. Nilitegemea hotuba ya mkurugenzi wa maji ionyeshe hali ya ulipaji wa maji toka ameanza kazi mpaka leo, na alikutaje na mpaka leo ipoje. Ili sasa ndio tu estimate na huku tunakokwenda tuone, je, mmekatia bomba watu wangapi? Mmefungia watu wangapi? Ili tuone huku tunakokwenda pakoje. Yaani naona kama ilani ya serikali na nyinyi naona kama tunaenda invest, tunapishana. Mimi siungi mkono kupanda hata kwa shilingi 100, sijaona logic.
Gharama za maji zinaongezeka, basi ziongezeke kwa uchache kama 150 au 100, lakini kwa bei hizi ikiongezeka itaumiza sana wananchi. Nafikiria tu hata wengi wanaokatiwa maji, wakati mwingine ni mwananchi wa kawaida, lakini hata watumishi wa serikali wao wanashindwa kulipa maji kwa bei za awali ambazo ndo zilizopo. Sasa najiuliza swali, ikiongezeka hapa mara mbili ya bei iliyopo itakuwaje? Nadhani hatutatumia.
Lipi fedha kabisa ya maji. Kwa maana hiyo sasa wameona namna gani ambavyo wanaweza kuendesha ni kuwabana wananchi, kuwaongezea bili za maji. Ndugu zangu, naomba niwaambie, muombe mkurugenzi apambane na hizi taasisi ili zilipe fedha. Baada ya hapo mtaona uendeshaji unakuwa sawa sawa. Mimi nadhani siungi mkono kabisa kuunga hata shilingi isiongezeke, isipokuwa wajitahidi kuzibana hizi taasisi ambazo hazilipi fedha. Ziko taasisi kubwa hazilipi kabisa fedha na ni mabilioni ya fedha, ushahidi tunao. Sasa mimi nadhani ukihangaika na hizo taasisi zikakulipa hayo mabilioni ya hela, uendeshaji utakuwa vizuri. Mwisho wa siku wananchi wafurahi na chanzo kipya. Viongozi wa kitaifa walivyokuja hapa walisema baada ya chanzo kipya cha maji wananchi watafurahi na bei itapungua. Badala yake sasa mnataka kuongeza bei. Hapana, chanzo kimekwisha, tupokee umeme wa gridi ya taifa, bei poromoke ili na sisi tufaidike.
Zangu kutoka 1477 mpaka kufika hapa kwenye 2880 ni kama tumepandisha karibu 50%. Hii hali ni ngumu sana. Nitoe mfano halisi kwenye kata zetu hizi ambazo tunaishi. Kuna wananchi 80%, mfano kwenye kata yangu, au 60 au 70, viongozi wangu hawana maji kwenye majumba yao. Hadi leo wanakung'ang'aniza diwani waendelee kutumia gati La jumuiya mjini. Tumejaribu kuongea mara nyingi na meneja Mbike ambaye ameondoka hapa Kigoma, katuambia mjini sasa hivi haturuhusiwi magati, meneja wetu wa KUWASA. Kwa hiyo wananchi katika ile dhana ya mama kumtua mama ndoo kichwani, wanatakiwa waunganishiwe mabomba. Kuna mwananchi leo, ndugu zangu viongozi wenzangu, katika manispaa yetu kipato cha shilingi 1000 kwa siku kama daily income ni mtihani kwake. Ni mjane, ana watoto 10, ana chochote, watoto wenyewe hawana ajira, lakini inabidi auze mchicha na tembele. Leo ukitoka kwenye ulipaji wa bili 1400 ukampelekea huko, hayo maji kama hana ndo hana kabisa.
Watu hawa mara zote huwa wanatumia maji mengi halafu wanalipa kidogo. Tunakwenda kuwashawishi wananchi wenye mita sasa wabebe mzigo wa hawa, kwa maana mtu anatumia maji, kama angekuwa na mita kwa kiwango kile angeweza kutumia maji ya shilingi 100,000, lakini analipa shilingi 20,000. Sasa hizi shilingi 80,000 hizi ndio anatafutwa sasa mwananchi mwenye mita aende akalipe. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ametuambia kwamba kwa siku tunazalisha lita milioni 42. Huu ndio uzalishaji wetu kwa siku, lita milioni 42. Kutokana na uchakavu wa miundombinu yetu, ameshindwa kutuambia au kutushawishi kwamba ni lita ngapi zinapotea kwa siku. Ukiangalia miundombinu
Sitaki watu niwekee prepaid meter. Kadri nitakavyokuwa natumia matumizi yangu ya maji, ndio hayo hayo itakuwa ni mwisho. Kwa hiyo nitatumia maji kistaarabu, nikijua nimejiwekea bajeti ya mwezi huu nitatumia maji ya shilingi kadhaa. Lakini ukiniacha tu nitumie maji holela, nitakuta watoto wataharibu, watafanya nini, wataweka maji, mama atafua nguo pale, baadaye simu itapigwa, ataenda atasogoa kule saa nzima na shoga yake, huku maji yanaendelea kutiririka, huku mita inaendelea kusoma. Kwa hiyo nitakuwa nalipa maji mengi zaidi, na wakati maji mengi yanapotea. Nadhani tuje na swala la prepaid meter ili tutumie maji kadri unavyoweza kuyatumia mwenyewe kama alivyozungumza mchangiaji mmoja. Hilo ni wazo zuri. Tukiweka katika mfumo huo, tutaheshimu matumizi ya maji.
Baraza la Ushauri wa Serikali halioni sababu ni kwa sababu gani Mamlaka ya Maji ya Kigoma inakusudia kuongeza bei za maji kwa kiasi kikubwa, wastani wa asilimia 90 hadi 95 kwa kila kundi la wateja. Mamlaka haina budi kutathmini vizuri wateja wao ambao ndio watumiaji wa maji yote yanayouzwa. Pamoja na sababu walizoziorodhesha, wao wameorodhesha sababu zao ikiwemo kuimarisha huduma, kudhibiti matumizi holela ya maji, kuboresha msukumo kwenye mabomba na sababu zingine ambazo wameziorodhesha sote tumesikia katika mawasilisho. Lakini baraza lingependa kuona mamlaka ione umuhimu wa kuangalia uwezo wa wateja kumudu ongezeko la ghafla. Kwa hiyo ni maoni ya baraza kwamba maombi haya yafanyiwe kazi na EWURA kwa kina na ongezeko linalokusudiwa liwe na uwiano, walau liwe na uwiano kwa miaka yote mitatu na lizingatie uhalisia wa gharama za uendeshaji.
Naomba ndugu zangu wa EWURA muende mkakae vizuri, mtuletee kwa muda mfupi. Mwaka wa serikali umeshaanza, tunahitaji maji sana na tutalinda rasilimali. Madiwani wangu wanapambana, wenye viti wangu wa mitaa na wananchi kwa ujumla. Nina imani kwamba mji wetu utakaa vizuri. Mkoa wa Kigoma unajengwa na manispaa ya Kigoma, huo ndio ukweli, na yote yanaokuja na miradi ya maendeleo. Umeme mwezi wa 12 ni historia yako, mambo yatafanyika vizuri sana.